Subscribe to our YouTube channel,
Na kwa hivyo kama haujajisajili pale katika YouTube,
I request you to go to the YouTube and click the subscribe button so that you can be notified wherever we are live, even on YouTube.
na kusihi kuna alama pale ya kujisajili, unaweza jisajili ili wakati wote tunapokuwa online unaweza pata.
Today I want to share on a revelation that the Lord gave me yesterday.
Leo nataka kushiriki pamoja nasi ufunuo ambao nilipata jana,
Those who have seen our pages, I've shared what I've told you beforehand what I'll be sharing.
na wale ambao tumekuwa nao nimewaambia yale ambao nitakuwa nikishiriki.
I'm sharing on a message called the Ichabod Factor.
Nataka kushiriki nanyi
The Ichabod Factor.
katika hali ya Ikabodi,
I want to share from the book of 1 Samuel chapter 4.
katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 4.
I'm supposed to read a lengthy chapter. I request you to bear with me.
Na nataka kusoma andiko refu, kwa hivyo tafadhali pelekana pamoja nami.
1 Samuel chapter 4, verse number 1.
Samueli wa kwanza 4 toka laini ya kwanza.
I challenge you, my listener, and everybody who is watching me today,
Na kutia changamoto yeyote ambaye ananisikiza na kunitazama,
to train your heart to get blessed by the raw word even before it is explained.
funza moyo wako kubarikiwa na neno linaposomwa hata kabla halijaelezewa.
There are those who get bored when the scripture reading is lengthy.
Kuna wale ambao wanasikia kama hawataki wakati
But I challenge you in the name of Jesus
masomo ya Biblia ni marefu, lakini nakutia changamoto
that you may be blessed of the word even as we read.
Yakobo, barikiwa na neno la Bwana hata tunapolisoma,
To simplify the matter, that's why today we are using English and Swahili,
na ili tuweze kuelekea kuendea vizuri, ndiposa tunatumia Kiswahili na Kiingereza,
so that those of our friends who watch us who are not able to follow in English can follow in Swahili language.
ili yeyote ambaye hataweza kuelewa Kimombo aelewe Kiswahili.
The Bible says Samuel's one came to all Israel,
Na Samueli akajia taifa lote la Israeli,
and the Israelites went out to fight against the Philistines.
nao Waisraeli wakaenda kupigana na Wafilisti,
The Israelites camped at Ebenezer,
nao Waisraeli wakakutana pale Ebeneza,
and the Philistines encamped at Aphek.
nao Wafilisti wakakutana pale Afeki,
The Philistines deployed their forces to meet Israel,
na Wafilisti wakajipanga ili wapigane na Israeli.
and as the battle spread,
Na wakati vita vilipoanza,
Israel was defeated by the Philistines, who killed about 4,000 of them in the battlefield.
Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti, wakauawa watu wa jeshi lao lililokuwa wadani wapo watu 4,000.
Verse number 3, the Bible says, when the soldiers returned to the camp, the elders of Israel asked, why did the Lord bring defeat upon us today before the Philistines?
Mstari wa 3. Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti.
Let us bring the Ark of the Lord's covenant from Shiloh so that they may go with us and save us from the hand of our enemies.
Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku lije kati yetu.
So the people sent men to Shiloh, and they brought back the Ark of Covenant of the Lord Almighty,
Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi,
who is enthroned between the cherubim.
akae juu ya makerubi.
And Eli's two sons, I want you to mark that, and Eli's two sons, Hophni and Phinehas, were there with the Ark of Covenant of God.
Na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu.
When the Ark of the Covenant came into the camp, all Israel raised such a great shout that the ground shook.
Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Waisraeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma.
Hearing the uproar, the Philistines asked, what is this shouting in the Hebrew camp?
Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa kelele zile walisema, maana yake nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania?
We are not yet with verse number 6. Verse number 6.
Mstari wa 6.
When they learned that the Ark of the Lord had come into the camp,
Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa kelele zile,
the Bible says the Philistines were afraid.
Wafilisti wakaogopa,
And they said, a God has come into the camp.
wakasema ya kwamba miungu imeingia kambini.
We are in trouble. Nothing like this has happened before.
Wakasema, ole wetu, kwani halijawa jambo kama hili tangu hapo.
Woe unto us who deliver us from the hand of these mighty gods.
Ole wetu, ni nani na mkono wa miungu hawa walio hodari.
They are the gods who struck the Egyptians with all kinds of plagues in the desert.
Hawa ndio miungu waliowapiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna jangwani.
Be strong, Philistines. Be men. You'll be subject, or you'll be subject to the Hebrews as they have been to you. Be men and fight.
Iweni hodari na kufanya kiume enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania.
Look at verse number 10.
Mstari wa 10.
The Philistines fought and the Israelites were defeated, and every man flew to his camp.
Wafilisti wakapigana nao, Waisraeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani kwake.
The slaughter was very great. Israel lost 30,000 foot soldiers.
Wakauawa watu wengi sana, maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa mguu.
Those who are good in mathematics of addition by now, I request you to now know how many soldiers of Israel we have lost so far.
Hawa unaweza jumlisha wale Waisraeli ambao wamekufa hadi sasa.
Because the first time we lost 4,000.
Maana katika vita vya kwanza tulipoteza wanajeshi 4,000,
Now the second time we have lost 30,000.
na ya pili sasa watu 30,000 wamefariki.
Allow me to jump and go to verse number 18.
Niruke mstari wa 18.
The Bible says, when he mentioned the ark of God,
Ikawa alipolitaja sanduku la Mungu,
Eli fell back of his chair by the side of the gate.
Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma kando ya mlango.
His neck was broken and he died, for he was an old man and he was very heavy.
Shingo lake likavunjika kafa, maana alikuwa mzee tena mzito.
He had led Israel for 40 years.
Naye alikuwa amewaamua Waisraeli miaka 40.
Verse 19, his daughter-in-law, the wife of Phinehas,
Tena mkewe huyo Finehasi
was pregnant and near the time of delivery.
alikuwa mjamzito karibu wa kuzaa.
When she heard the news that the ark of the Lord had been captured and that her father-in-law and her husband were dead, she went into labor and gave birth, but was overcome by her labor pains.
Basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwewe na mumewe wamekufa, akajinamisha akazaa, na utungu wake ulimfikilia.
I want you to mark in verse number 19.
19.
This woman was not ready for delivery.
Huyu mwanamke hakuwa tayari kuzaa,
She was almost to the time of delivery.
lakini alikuwa amekaribia wakati wake wa kuzaa.
But when she heard of the bad news
Lakini aliposikia habari zile baya
of the capturing of the Ark of Covenant,
ya kwamba sanduku la Bwana limetwaliwa,
of the death of the husband,
ya kwamba mume wake amekufa
and of the death of the father-in-law, some versions say she bowed into labor
na mkwewe amefariki, na version zingine za Biblia zinasema ya kwamba akapata utungu wa kuzaa
and she gave birth prematurely.
na akapata mtoto kabla hajafikia wakati wake.
The labor was so intense
Uchungu wa kuzaa nao ulikuwa mwingi sana,
that she was not able to survive.
ya kwamba hakuweza kuvumilia.
Verse number 20, as she was dying,
Na Biblia katika mstari wa 20 inasema alipokuwa anafariki,
the women attending to her said,
wale wanawake walikuwa wanamhudhuria wakasema,
"Don't despair, you have given birth to a son."
usife moyo, umepata mtoto wa kiume.
But mark the word, mark the next thing.
Lakini angalia jambo lililofanyika pale.
The Bible says she did not respond or pay attention.
Hakusema lolote.
Then verse 21, she named the boy Ichabod,
Mstari wa 21 akasema, akamuita yule mtoto Ikabodi,
saying the glory has departed from Israel
akisema ya kwamba utukufu umeondokea Israeli,
because of the capture of the ark of God and the death of her father-in-law and her husband.
maana sanduku la Bwana limetekwa mateka na mume wake na mkwewe wamefariki.
She's saying the glory has departed from Israel,
Akasema utukufu umeondokea Israeli,
for the ark of God has been captured.
maana sanduku la agano la Mungu limetwaliwa.
Before I share on the sermon I'm calling the Ichabod Factor,
Kabla nishiriki katika hii sermon ambayo ninaita hali ya Ikabodi,
I want to start by giving a short story.
nataka nipeane hadithi fupi.
A story is told of a certain king.
Hii hadithi inapeana kuhusu mfalme mmoja.
He used to live in a certain town which happened to be the center of the jurisdiction that he was he was the king over.
Alikuwa anaishi katika mtaa fulani ambao ulikuwa katikati ya milki yake.
So one day when the king was not at home,
Siku moja wakati yule mfalme hakuwa nyumbani,
there was anarchy and chaos in the town.
kukawa katika hali ya mkusanyiko, hakukuwa na sheria pale.
It's like there was a kind of a strike and people had become unruly.
Ikawa watu wamesogamana na hakukuwa na mtu wa kuwatawala.
So when the wife heard that there is anarchy in town,
Wakati mke wake yule mfalme aliposikia kwamba
she hurriedly left the house
alitoka katika nyumba yake kwa haraka,
and she ran to check what was happening.
akakimbia kule mtaani kuangalia ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea.
Then when she got to the town, she was caught up in the anarchy.
Alipofika mjini, akajipata katika katikati ya wale ambao walikuwa
And as people were fighting and injuring one another,
katika maandamano yale, watu walikuwa wanapigana na kujeruhiana.
the queen was hurt in the process.
Yule mke wa mfalme akajeruhiwa pale,
And when she was hurt in the process, it was so bad to the point that she was to the point of death.
na alipojeruhiwa yale majeruhi ilikuwa kali mpaka akafariki.
So just before she gave up the ghost,
Na wakati alipokuwa naaga,
the husband happened to pass by.
yule mfalme ambaye ni mume wake akafika,
And she saw the wife is in pain. He saw.
akaona yule mume wake, mkewe ako katika uchungu.
And he asked, why did you injure my wife and I'm your king?
Akauliza wale waandamanaji, kwa nini mkamdhuru mke wangu na mimi ndiye mfalme?
Then the people who were involved in the anarchy,
Wale watu walikuwa wanaandamana
they responded to the king, we didn't know it was your wife. We thought she was a mere civilian.
wakamwambia mfalme, hatukujua huyu ndiye mkeo, tulifikiria ni raia mwingine yeyote.
What had happened is that when the wife left the house,
Kilichofanyika ni kwamba wakati mkewe alipotoka katika kasri,
because she was in a hurry and there was confusion in the air,
na kwa sababu kulikuwa na mchanganyiko,
she forgot to put on her royal garments rather.
alisahau kuvalia yale mavazi yake rasmi.
What is called the royal regalia, she forgot to put them on.
Alisahau kuvalia yale mavazi yake rasmi.
So when she went to the field, she was not distinguishable from the civilians.
Alipoenda katika field, hakuweza kutofautishwa na wale raia wengine.
Why am I giving that story?
Mbona nipatiane hadithi hii?
The church is the bride of Christ.
Kanisa ndiye bibi ya Kristo.
But for the church to be distinguished in the world we are living today,
Lakini ili kanisa litenganishwe na litofautishwe,
we must be dressed in our royal regalia.
lazima tuvalie yale mavazi yetu rasmi.
When we are not dressed in our royal regalia,
Tusipoyavalia yale mavazi,
we are just like any other person.
tuko kama watu wale wengine wote.
Somebody say amen.
Haleluya.
Can I ask a question? What distinguishes a church from the other social organizations?
Ni nini ambacho kinatofautisha kanisa na mikusanyiko nyingine yoyote?
I know there has been a heavy discussion in our nation
Watu wamekuwa kinena haya na mengine.
asking what is the difference between the church and political gatherings?
Ya nini tofauti kati ya kanisa na mikutano ya kisiasa?
What distinguishes the church from other organizations?
Ni nini ambacho kinatofautisha kanisa na mikutano mingine?
Because as a matter of fact,
Kwa sababu kweli ni huu.
there is something unique that distinguishes something from the others. One thing which is unique.
Kuna kitu ambacho unahitaji ambacho ni cha kitofauti ambacho kitakutofautisha na wale wengine.
There is something that distinguishes a cow from a donkey, even if both of them have got four legs.
Kuna kitu ambacho kinatofautisha ambapo unaweza kuelewa hili ni ng'ombe na huyu ni punda.
There is something that distinguishes a goat from a dog, even if all of them have got 2 ears and four legs.
Hata kama buzi na mbwa wako na masikio mbili na miguu nne, unaweza kuwatofautisha.
I'm not very good in that, but I know when a goat is brought near, you can say, this is a goat.
Ninajua ya kwamba wakati buzi ataletwa mbele yako utasema huyu ni buzi.
Can I say that in a goat there is a factor called the goatness of the goat that makes the goat to be a goat?
Wacha niseme katika yule buzi kuna ubuzi ndani yake ambao inaifanyika yule buzi akuwe buzi.
There is the dogness in a dog that makes the dog to be a dog.
Kuna yale maumbile ya mbwa ambayo tukimtazama utasema huyu ni mbwa kweli.
It is the distinguishing factor.
Hilo ndilo jambo ambalo linafanya huyu mbwa ile jambo likuwe tofauti.
So if there is the dogness in the dog that makes a dog to be a dog,
Kama kuna ubwa ndani ya ubwa ambaye inafanya huyu mbwa akuwe tofauti,
then there is a churchness in the church that makes the church to be a church.
hivyo ndivyo nalo kanisa linafaa kuwa na ukanisa ambalo linafanya kanisa liwe tofauti.
When you remove the churchness of the church from the church, the church becomes like any other social gathering.
Ukitoa ule ukanisa ndani ya kanisa, basi kanisa linakosa kuwa kanisa, linakuwa katika kusanyiko lingine lolote.
As we get back to the church in this new season,
Tunapokuja katika kanisa katika majira haya mapya,
we are asking God that He may restore the churchness of the church in the church,
tunaomba ya kwamba Mungu alete ukanisa ndani ya kanisa,
so that we are not required to demonstrate on the streets for the church to be considered essential.
ya kwamba sio lazima tujionyeshane katika mitaa ili kanisa lionekane likiwa la maana.
There is a factor, that is what is spoken in Exodus chapter 33,
Kuna hali ya majambo ambalo ndilo limenenwa katika kitabu cha Kutoka 33
verse number 15 to verse number 16.
mstari wa 15 hadi mstari wa 16.
This is what we were doing last time. This chapter we did it.
Haya maneno tuliyasema wakati mwingine.
The book of Exodus chapter number 33,
Kutoka 33
verse number 15, the scripture says, Moses saying to God, if your presence does not go with us,
15, maandiko yanasema hivi: Musa akasema kwa Bwana, kama uwepo wako hautaenenda pamoja nasi,
do not send us up from here.
usitutume tutoke mahali hapa.
Verse 16 is key.
16 ndiyo ya maana zaidi.
For how will anyone know that you are pleased with your people unless you go with us?
Itajulikanaje ya kwamba umefurahishwa nasi kama hautaenenda pamoja nasi?
What else will distinguish me and your people from all the other people on the face of the earth?
Ni nini ambacho kitanitofautisha na wale wengine katika dunia hii?
Mark the word, what else? Moses is saying, it's like Moses is like, nothing else will distinguish me and your people from the other people on the face of the earth unless your presence, unless your glory moves with us.
Ni kama Musa anamwambia Bwana, ila uwepo wako uwe pamoja nami, basi mimi nitakuwa kama mtu mwingine yeyote.
So I want to say that the churchness of the church is the glory of God.
Na ninataka kusema ya kwamba ili kanisa liwe kanisa lazima liwe na utukufu wa Bwana.
Remove the glory, the church ceases to be a church.
Ukitoa utukufu, kanisa linakosa kuwa kanisa.
We don't gather in the church for any other reason.
Hatukutani kanisa kwa sababu nyingine yoyote.
We gather to experience the glory of God.
Tuwa tunakutana kanisani ili tuhisi utukufu wa Bwana.
And the media houses that have been saying that churches gather to gather offering,
Na zile mitandao yote ambayo inasema kanisa ukutana ili zikusanye sadaka,
I want to submit to you from live media
nataka kukuambia kutoka hapa nipo.
that even when we are not gathering, people are still giving offerings.
Hata wakati hatukuwa tumekutana, watu walikuwa bado wanatoa sadaka.
But there is something when people don't gather, they miss that corporate experience of the glory of God.
Lakini watu wasipokutana, kuna kitu huwa wanakosa, ile utukufu wa pamoja wa Bwana.
Glory be to the name of Jesus.
Utukufu kwa jina la Yesu.
Now, before I go to the text that we read today,
Kabla nisijaenda kwa yale maandiko ambayo tulisoma leo katika waraka wa Ibrania, katika watu wa Ibrania,
in Hebrew language, the word glory is called kabod.
utukufu kwa jina la Kiebrania linaitwa kavod.
K-A-B-O-D, kabod, and some interpretation is kavod with a V.
La watu wengine wanalitamka kabod with a B na kavod ikiwa na V.
So kabod is the presence of God.
Kavod ni uwepo wa Bwana.
When you add I behind kabod, you get Ichabod.
Ukiweka leta I kabla ya kabod unapata jina Ikabodi.
This I is a negator in Hebrew language.
Hii alama ya I
Just like the way we have the word nan or an in English.
huwa ni ya kuleta utofauti.
So when we say Ichabod,
Tukisema Ikabodi
it means something that is unglorious.
ni kusema ambacho kitu ambacho hakina utukufu.
Ichabod means lacking in glory.
Ikabodi ni kumaanisha ikiwa inakosa utukufu.
Ichabod means departed glory.
Inasema utukufu ambao umetoka.
And today I want to talk about the Ichabod factor.
Na leo niseme katika hii hali ya Ikabodi,
I want to talk about What causes Ichabod and what is the effect of Ichabod?
Niseme sababu za kuleta hali ya Ikabodi na matokeo ya Ikabodi.
The story that we read in the book of 1 Samuel chapter 4,
Hadithi tuliyoisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 4, wana wa Israeli
the children of Israel were strategically positioned to battle the Philistines at Ebenezer.
walikuwa wamejipanga pahali ambapo ni pazuri katika Ebeneza.
They had fought other battles previously and they had conquered.
Walikuwa wamepigana vita vingine na walikuwa wameshinda.
But when now the Philistines came and there was that combat,
Lakini walipokutana na hawa Wafilisti,
the Bible says that the Israelites were defeated
maandiko yanasema ya kwamba Waisraeli wakapigwa
and 4,000 soldiers were killed.
na wanajeshi 4,000 wakauawa.
That is in verse number 2.
Mstari wa pili pale,
So when they lost 4,000 soldiers,
walipopoteza wanajeshi 4,000,
the elders who had experience, they consulted each other to ask themselves, why did we lose the battle?
wale wazee wa Israeli wakaulizana wao kwa wenyewe, kwa nini tumepoteza vita hivi?
Then they realized that they had not carried the Ark of Covenant from Shiloh.
Wakaelewa ya kwamba ni kwa sababu walikuwa wameacha sanduku la agano la Bwana kutoka Shilo.
So they said, let us go and pick the Ark of Covenant.
Wakasema wacha tutume watu wakalichukue lile sanduku la agano.
And the Ark of Covenant was picked by two fellas,
Sanduku lile la agano likachukuliwa na wanaume wawili,
a man called Hophni and another one called Phinehas, who were sons of Eli.
wana wa Eli wawili ambao ni Hofni na Finehasi.
I'm going to be showing you the significance of that.
Nitakuambia kwa nini ikafanyika vile.
You know the entire story, how when they came, they celebrated.
Na unajua walipofikisha sanduku lile la agano la Mungu walipiga kelele.
But even when the Ark of Covenant came,
Lakini hata wakati sanduku lile la agano lilifika kambini,
when they now started fighting with the Ark of Covenant in place,
wakaanza kupigana na lile sanduku la agano likiwa pale.
they were greatly slaughtered.
Hata ndivyo walipopigwa zaidi,
Actually, this time they lost 30,000 foot soldiers.
wanajeshi 32,000 wakakufa.
Now, when the question that I've been asking myself is,
Na lile swali nimekuwa nikijiuliza ni hili:
without the Ark of Covenant, they lost 4,000.
wakati hawako walimelibeba lile sanduku la agano walipoteza wanajeshi 4,000.
When the Ark of Covenant came,
Lakini wakati sanduku la agano lilipokuja,
their defeat was actually around 7.5 times before.
yale mapigo walipigwa zaidi ya mara 7.
At that point, you know what happened?
Na wakati ule kuna jambo lilifanyika.
The two sons of Eli also died in the battle.
Wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, wakakufa.
Then a man went to Eli. I'm summarizing the entire chapter.
Nataka kufupisha hadithi hii.
A man went and told Eli what had happened.
Mtu mmoja katika vitani akakimbia kwa Eli akamwambia yale yaliyofanyika.
He told him, and he was, Eli asked, what has happened to the Ark of Covenant?
Na Eli akauliza, ni nini ambalo limetendekea sanduku la agano?
And he was told the Ark of Covenant has been captured.
Akaambiwa ya kwamba sanduku la agano limetwaliwa.
Bible says when the Ark of Covenant was mentioned,
Wakati sanduku la agano lilipotajwa,
and when he heard that he had even lost his two sons,
na Eli akasikia kwamba wanawe wawili wameaga,
he fell from the chair.
akaanguka kutoka katika kiti chake.
The Bible says that Eli was old and heavy.
Biblia inasema ya kwamba Eli alikuwa mwingi wa umri na alikuwa mzito.
Somebody was making fun and saying when Eli stood to consult,
Watu wengine walikuwa wanasema pahali wakati Eli aliposimama kuuliza mambo,
wakati aliambiwa what God did, aliondoa kile kiti.
when he was told what had happened, he removed the chair.
So by the time he went to sit, there was no chair.
And wakati alipokuwa anaenda kuketi chini hakukuwa na kile kiti.
And because of eating a lot of meat from the altar, he had gained a lot of weight.
Kwa sababu ya kukula nyama mingi kutoka katika hekalu, alikuwa ameongeza uzito.
Bible says he broke the neck and that was the end of him.
Shingo lake likavunjika na akafariki.
Then the Bible talks about the wife of Phinehas.
Na Biblia inasema ya kwamba mke wa Finehasi
When he heard that the father is dead, the husband is dead, and the Ark of Covenant has been captured,
aliposikia kwamba mumewe na mkwewe wamefariki na sanduku la Bwana limetwaliwa, alikuwa mjamzito,
she was expectant. She bowed and gave birth prematurely.
akainama akazaa kabla wakati wa kuzaa umefika.
Akaambiwa, you have given birth to a son, but he didn't pay any attention.
And she was told, umepata mtoto wa kiume, lakini hakujibu mtu lolote.
He called the son Ichabod.
Akaita yule mtoto akampatia jina, akamuita Ikabodi.
And he's saying the glory is departing from Israel.
Akasema ya kwamba utukufu umeondoka Israeli.
Let me ask the question.
Wacha niulize swali hili.
What happened? Why were the Israelites defeated so much?
Kwa nini wana wa Israeli walipigwa na Wafilisti hivi?
I'll give two reasons at this point.
Nitapeana sababu mbili.
The first reason why they were defeated and they lost 4,000 soldiers
Sababu ya kwanza ambayo ilifanya wana wa Israeli wapoteze wanajeshi 4,000
is attempting to get victory without God's presence.
ni kujaribu kupigana vita na kupata ushindi bila utukufu na uwepo wa Bwana.
They went to battle expecting victory, but they left the Ark of Covenant at Shiloh.
Walienda kwa vita wakamsahau na wakasahau sanduku la agano Shilo.
The Ark of Covenant represents the presence of God.
Maana sanduku la agano linawakilisha uwepo wa Bwana.
They were so much used to God.
Walikuwa wamezoea Mungu sana.
They had reached what we call familiarity, which brings contempt.
Walikuwa wamezoea Mungu kabisa kwa kiwango kikubwa,
They had this don't care attitude.
na hawakuwa wanajali lolote.
And can I tell you where this don't care attitude began?
Na wacha nikwambie, hii hali ya kutojali hutoka wapi?
It began when there was error in the priesthood.
Lilianza wakati kulikuwa na makosa katika ukuhani.
Let me speak to the nation of Kenya and speak to the world.
Ninene taifa la Kenya na dunia yote,
Whenever there is an error in priesthood,
wakati kuna makosa katika ukuhani,
the kingship will always be in error.
ufalme nao utatingizika na utakuwa na makosa.
The priesthood and the kingship must be intertwined for there to be victory.
Maana ukuhani na ufalme lazima zipelekane na zishikane pamoja ili kuwa na ushindi.
When you study the history of Israel,
Ukiangalia katika historia ya Israeli,
every king came with a corresponding priest and a corresponding prophet.
mfalme yeyote ambaye alikuwa lazima pangekuwa na kuhani na nabii.
But in this generation where we think that we can do governance without caring what heaven is doing, we say we'll always fall into defeat.
Na katika kizazi hiki ambacho tunataka kutawala bila Mungu, tutaishi katika kushindwa.
Listen to me, priest of the nation of Kenya.
Nisikilize wakuhani wa nchi hii ya Kenya.
Listen to me, priest of Africa.
Nisikilize wakuhani wa Afrika yote.
Listen to me, priests of the world.
Nisikilize wakuhani wote wa dunia hii.
We must rise and take up our position lest our nations perish.
Lazima tuinuke, tuchukue pahali petu. Bila kufanya hivyo mataifa yetu yataanguka.
Let me show you something. Let me show you something from 1 Samuel chapter 3.
Nikuonyeshe kitu katika Samueli wa kwanza mlango wa 3.
I want to show you where this error began.
Wacha nikuonyeshe mahali makosa ilipoanza.
Because this error must be corrected.
Maana haya makosa lazima yarekebishwe.
And I want to say that during this season of COVID-19, we have been given a time as a church to recollect ourselves.
Katika majira haya ya COVID-19 tumepewa wakati wa kujirekebisha.
The Bible says the boy, 1 Samuel 3:1, the boy Samuel ministered before the Lord under Eli.
Samueli wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 1, Biblia inasema kwamba yule kijana Samueli akaendelea kuhudumu mbele ya Eli.
Eli was the priest, you know.
Eli alikuwa kuhani wakati ule.
Look at those. In those days, the word of the Lord was rare.
Katika siku zile neno la Bwana halikuwa linapatikana.
There is a priest who cannot hear God.
Kulikuwa na kuhani ambaye hakuwa anasikiza Mungu.
There were no many visions.
Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba hakukuwa na maono.
Doesn't that describe our society today?
Yaani katika hali ile tunaangalia tunaona mahali tuko sasa.
We have people that have got priestly positions and titles, but are we able to hear God for our nation?
Tuko na watu ambao wamechukua nafasi ya kuhani na wamepewa majina ya kikuhani, lakini hawana neno katika taifa letu.
I want to ask every priest that is hearing me.
Niambie kuhani yeyote ambaye ananisikiliza.
Now that you have not been raised for a congregation, you have been raised for a generation.
Sasa kwa sababu haujatwaliwa na Bwana, ili kwa sababu ya kizazi umetawaliwa, umeinuliwa na Bwana kwa sababu ya kizazi, unaweza sikia Mungu kwa sababu ya kizazi ambacho uliko.
Can you hear God for your generation? In the current calamity, what is God saying?
Katika misukasuko ambayo tuko, Mungu anasema nini?
What is God saying about the church and about the nation?
Mungu anasema nini kuhusu kanisa na kuhusu taifa?
So there was error in the priestly office.
Kwa hivyo kulikuwa na makosa katika ofisi yake kuhani.
And when there was error in the priestly office, there had to be error in governance.
Na kama kuna makosa katika ofisi ya kikuhani, lazima kukuwe na makosa katika utawala.
Look at verse number 2. Look at verse number 2 of the same.
Mstari wa pili.
One night, Eli, whose eyes were becoming weak, that he could barely see.
Usiku mmoja wakati Eli alikuwa macho yake yanafifia kuona.
What a tragedy having a priest who cannot see.
Haya ni makosa kubwa kukuwa na kuhani ambaye hawezi kuona.
Was lying down in his usual place.
Alikuwa amelala pahali pake ambapo alikuwa amezoea kulala.
Eli is used to sleeping.
Eli alikuwa amezoea kulala.
So he was sleeping in his usual place.
Na alikuwa amezoea mahali pake pa kulala.
Look at verse number 3. The lamp of God had not gone out, meaning they were used to putting it out, which was against the law of Moses or priesthood.
Angalia haya maandiko vizuri, inasema ya kwamba taa la Mungu alikuwa limezima. Ni kwa sababu, ni kumaanisha kuna wakati walikuwa wanalizima.
Leviticus says that the lamp of the Lord shall not go out, it shall burn day and night.
Mambo ya Lawi inasema ya kwamba taa la Bwana lizizimwe liwake usiku na mchana.
So this, the Bible says that Samuel was lying in the temple of the Lord where the ark of God is. Let me tell you something.
Na Samueli alikuwa amelala mahali ambapo sanduku la hekalu ya Bwana ilikuwa, mahali sanduku la Bwana lilikuwa.
Listen to me, young generation and upcoming ministers.
Nisikilize wale ambao ni wa kizazi kibichi.
If you associate yourself with a sleeping authority, you will also learn to sleep.
Ukizoea kukaa na watu ambao wanalala, utaendelea na utazoea kulala.
We are in a season of transition.
Tuko katika hali ya kubadilishwa.
By the time we get back to the church, it can't be business as usual.
Tukirudi makanisani haitakuwa vile tulivyokuwa tumezoea tena.
Thank God on Sunday there will be a service, normal service.
Shukuru Bwana ya kwamba Jumapili lijalo itakuwa service ya kawaida.
Today we are doing piloting.
Leo tunafanya piloting.
That is why even the message I have, I will not finish because I'm also piloting.
Na kwa hivyo ujumbe ambao niko nao leo sitaumaliza.
It can't be business as usual.
Haitakuwa vile ilivyokuwa tena.
We can't continue sleeping of our assignment.
Hatutakuwa kuendelea kulala na kulalia kazi zetu ambazo tumepatiwa.
So Ichabod factor begins
Hali ya Ikabodi huwa inaanza
from the priestly office.
katika ofisi ya kuhani.
We can't correct our politics if we don't correct our priesthood.
Hatuwezi rekebisha na kuelekeza kidole hali ya kisiasa na dunia ya kisiasa kama sisi hatujarekebika.
Paul tells Timothy, watch your life and your doctrine carefully,
Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba jiangalie vizuri na mafundisho yako,
because by then you shall save yourself and those who listen to you.
maana kupitia yale utaweza kujiokoa na wale wanaokusikiliza.
The river of God flows from the altar to the pew.
Mto wa Bwana huwa unatiririka kutoka madhabahuni hadi kwa watu.
That is what Ezekiel saw.
Hivyo ndivyo Ezekieli aliona.
There was a river from the threshold,
Kulikuwa na mto kutoka kwa hekalu, na ule mto ulikuwa unatiririka, na ule mto mahali popote ulifika kulikuwa na uhai.
and it was flowing. And whenever it went, there was life. Without God, we cannot do anything.
Bila Mungu hatuwezi fanya lolote.
Jesus said, without me, you can do nothing.
Yesu akasema pasipo mimi hauwezi fanya lolote.
A time is coming in our nation and even in the world
Wakati unafika katika taifa letu na dunia kote,
that godless men will not qualify for leadership positions.
watu wasiomcha Mungu hawataweza kuingia katika nafasi yote uongozi.
I repeat right on camera so that I can be heard properly.
Nirudie nikiwa kamera,
A time has come, at a time, a time is coming, and a time has come
wakati umefika na wakati unafika.
when one of the factors we shall be considering even in our political positions is, do you know God?
Jambo ambalo tutakuwa tunaangalia kwa viongozi wote wa kisiasa ni kwamba, je, unamjua Mungu?
I'm not talking about knowing God by quoting a few verses of the Bible.
Na sisemi kumjua Mungu kwa sababu unaweza tamka maandiko kadhaa katika Biblia.
But do you carry kabod with you?
Lakini je, unabeba utukufu wa Bwana ndani yako?
Is there a kabod factor in your life?
Je, kuna hali ya ikabodi katika kabodi ndani yako?
Thank you because you have got an MBA in governance.
Nashukuru Bwana kwa sababu
Thank you because you have got a PhD in public administration.
nashukuru Bwana kwa sababu kuna PhD katika mafunzo.
You have one in economics and the other one in law.
Uko na moja katika uchumi na nyingine katika sheria.
But we need a degree called kabod.
Lakini tunahitaji degree nyingine, mafunzo mengine ambayo tunaita kabodi.
Because kabod will qualify you.
Maana kabodi itakuelekeza.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
This thing is too long. I'm just going to handle a few, then we finish. Number one, I said they attempted to go to battle or to attain victory without the presence of God.
Wana wa Israeli walijaribu kwenda vitani bila uwepo wa Bwana.
The second reason And this is the biggest one now.
Jambo la pili ama sababu ya pili,
Today we are correcting error in priesthood.
leo tunarekebisha yale makosa katika ukuhani,
Because Ichabod must be strangled. He will not be born.
maana lazima tutafinya shingo Ikabodi.
Today we are strangling Ichabod.
Leo tunavunja shingo Ikabodi,
We are sweeping the factor of Ichabod from the church and from the nation.
tunatoa Ikabodi katika kanisa na katika nchi yetu.
The second reason, after that the Ark of Covenant came.
Sanduku la Bwana la agano la Bwana likafika,
But what happened to the Ark of Covenant?
lakini lilipofanyikia sanduku la agano ni hili.
When you go back to 1 Samuel chapter 4, where we read,
Mahali tuliposoma katika Samueli wa kwanza mlango wa 4,
when they sent for the Ark of Covenant,
wakati walipotumana sanduku la agano la Bwana lije, mstari wa 4 Biblia inasema kwamba
verse number 4, the Bible says, so the people sent men to Shiloh,
wakatuma watu kule Shilo,
and they brought back the Ark of Covenant of the Lord Almighty,
wakalileta sanduku la agano la Bwana
who is enthroned between cherubim.
ambaye ameketi katikati ya makerubi.
Look. And Eli's two sons, Hophni and Phinehas, they were with the Ark of Covenant of God.
Na wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, walikuwa na lile sanduku la agano la Bwana.
Now, who is Hophni and Phinehas?
Hofni na Finehasi ni kwa ni akina nani?
Take me back. Let me show you who these guys are.
Wacha nikueleza hawa ni wakina nani.
1 Samuel chapter 2 from verse number 11.
Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 11.
I want you to see who are these strange fellas who have been sent to bring the Ark of Covenant. And this is where the trouble is.
Na nikueleze kwa hawa majamaa wawili ni akina nani.
The Bible says Elkanah, that is 1 Samuel 2:11. Elkanah went home to Ramah, but the boy ministered before the Lord under Eli the priest.
Kwamba Elikana akarudi kwake nyumbani kule Rama, naye kijana akaendelea kuhudumu chini ya mchungaji Eli.
Verse number 12.
Mstari wa 12.
The Bible says Eli's sons were wicked men.
Wana wa Eli walikuwa watukutu.
Are you understanding the connection?
Je, unaweza sasa kuunganisha?
Chapter 4, Eli's sons are the one who are carrying the glory of God to the battlefield.
Ya kwa katika mlango wa 4 wana wa Eli ndio wanatumwa wale wakaliendea lile sanduku la agano.
But look at the definition of the carriers of the glory.
Lakini elewa vile maandiko yanaowaeleza hawa watu.
They were wicked men.
Walikuwa wazinifu, hawakuwa na mcha Mungu.
They are no regard for God. Ukisoma hapo chini utaona yale mambo walikuwa wanafanya.
When you read ahead you will get what they used to do.
They were taking meat of sacrifice even before they are given. They were very greedy.
Walikuwa wakorofi.
But one of the things that shocked me about these fellas
Jambo linalonishtua kuhusu hawa majamaa ni mstari wa 22.
is verse number 22. Ni afadhali ile ya kukula nyama ni sawa. Inakaa ni kama walikuwa wanakula na baba yake kwa sababu hiyo mwili ya babake ni ya nyama. Hallelujah.
Eating meat is not a problem. Even the father was big. That is an indication that he was also a meat figure.
But their wickedness went beyond eating meat and adding calories.
Lakini utukutu wao ulizidi kuliko kula nyama peke yake.
The Bible says now Eli was very old.
Biblia inasema kwamba Eli alikuwa mwingi wa umri
He heard about everything that his sons were doing to the Israel.
na alikuwa anasikia yale mambo yote watoto wake walikuwa wanafanya,
How they slept with the women who served at the entrance of the tent of meeting.
vile walivyokuwa wanazini na wale wanawake ambao walikuwa wanakaa katika mlango wa hekalu.
And he said, my sons, why do you do this now?
Na alikuwa anawauliza watoto wangu, kwa nini mnafanya haya?
I'm hearing from people of the wicked things you're doing.
Ninasikia kutoka kwa watu yale mambo maovu ambayo mnafanya.
And the Bible says those things were happening at the entrance of the tents.
Na maandiko yanasema kwamba haya mambo yalikuwa yanafanyika katika mlango wa hekalu.
But Eli was so soft with the sons who are wicked.
Lakini Eli anashtuka na watoto wake ambao uzinifu wa watoto wake.
And he is telling them, my son, it is not good.
Na anawaambia watoto wake, unajua watoto wangu, hili si jambo mzuri.
There are times to speak softly and there are times to rebuke.
Kuna wakati unaweza ongea kwa upole na kuna wakati unatoa sauti kali.
If you belong to a church where sin is not rebuked after COVID-19, don't go back there.
Kama wewe ni yale makanisa ambao dhambi inapembelezwa, usirudi pale tena.
It is not a good report that I'm hearing, my son. Oh.
Yaani angalia vile alikuwa anaambia watoto wake kwamba sio mzuri yale mambo ninasikia.
So let me go back now to the second reason.
Nirudi katika sababu ya pili.
Why was there defeat?
Kwa nini watu wa Israeli wakapigwa?
It is because the right thing was being done, but by the wrong people.
Ni kwamba jambo ambalo lilikuwa linastahili lilifanywa na watu wasiostahili.
It was good to bring the Ark of Covenant to the picture.
Jambo mzuri kuleta sanduku la agano katika vita,
But why said Hophni and Phinehas?
lakini kwa nini utume Hofni na Finehasi?
God is not only interested with the end product,
Mungu hana haja tu na yale matunda na matokeo,
but he is also interested with the process.
lakini yuko na haja na ile hali ambayo itatumika kuleta matokeo.
God is not only interested with the worship,
Mungu haangalii tu ule kuabudu,
he is interested with the worshiper.
bado anaangalia katika roho ya yule ambaye anaabudu.
God is not only interested with the preaching,
Mungu haangalii tu yale mahubiri,
because in any case he says that in the last days I'll write my law in their hearts.
maana katika nyakati za mwisho Biblia inasema kwamba nitaandika sheria yangu katika roho za watu.
You preacher, before we preach, we need to live the gospel that we preach.
Kabla sisi wahubiri tuhubiri, lazima tuishi yale maisha ambayo yanalingana na Injili.
I'm doing a summary now. Hallelujah.
Na fupisha.
There is a lot I was to cover, but the other one is for next Sunday, so that you'll be online next Sunday.
Kuna yale mambo ambayo ningesema, lakini nataka tuyashiriki next Sunday.
Religious rituals without fear of God add up to nothing.
Kufanya mambo ya kidini bila Mungu ni bure tu.
What brings God to the church is not liturgy.
Ambacho kinaleta Mungu katika kanisa si yale mambo hufanywa,
It is the person who is conducting the liturgy. Are you right with God?
ni yule mtu ambaye anafanya hayo mambo. Ni je, uko sawa na Mungu?
Somebody say amen.
Hallelujah.
The Lord is looking at us.
Mungu anatutazama sisi.
The Lord is saying we must correct the priesthood
Mungu anasema lazima turekebishe ukuhani
so that Ichabod is not born in the church.
ili Ikabodi yazizaliwe kanisa.
Many churches are nursing Ichabods.
Makanisa mengi yanalea Ikabodi.
Many ministries are nursing Ichabods.
Makanisa mengi na huduma nyingi zinalea Ikabodi.
They gather every Sunday in thousands just to nurture Ichabod.
Wanakusanyika maelfu na maelfu kulea Ikabodi.
Why? Because they tell people, do as I say, but not as I do.
Maana wanaambia watu fanyeni ninavyosema, lakini si vile ninavyofanya.
Paul asked you that tell people do not steal, do you steal?
Paulo anaambia watu, wewe unaambia wengine usiibe, je wewe waiba?
You that tell people do not commit fornication and adultery, do you commit it yourself?
Je wewe ambao unaambia wengine wazizini, je wewe ni mzinifu?
As I finish the service of today, I want to say God is calling for a lifestyle audit amongst the ministers as we go back to the church in this second season.
Ninapomalizia ibada ya leo, Mungu anatuhitaji tujiangalie tena nafsi zetu.
Provided we continue setting Hophni and Phinehas,
Tunapoendelea tukutuma Hofni na Finehasi,
there will be dancing that the liturgy has happened.
tutaendelea kuimba na kusema mambo yamefanyika vizuri.
There will be celebration that the Ark of Covenant has come.
Watu watapiga kelele na kushangilia kwamba sanduku la agano la Bwana limefika.
There will be celebration that you have done a new glass cathedral.
Watu watasema ya kwamba tunashukuru kwa sababu tumejenga kanisa mpya mzuri.
There will be celebration that now 1,000 seater church is full.
Watu watasema na kushangilia kwamba tumeweza kujenga ukumbi ambao watu maelfu wanaweza kalia.
But what they don't understand is that inside the cathedral, it is Ichabod who is being born.
Ambacho hawaelewi ni kwamba katika hiyo kanisa kuna Ikabodi amezaliwa.
Today, I want to call upon the name of the Lord.
Siku ya leo nataka tuliitie jina la Bwana.
Next time, I'll be talking about the effect of the Ichabod factor.
Tutakapokutana tena nitakuwa naongea kuhusu matokeo ya kuwa na Ikabodi.
But today, I just want to emphasize those two things.
Lakini leo nitilie mkazo haya mambo mawili.
When you do it without God, you'll lose it.
Ukifanya bila Mungu utapoteza vita.
But when you use the wrong people, you'll lose it even more.
Utakapotumia watu ambao hawastahili kutumiwa bado utazidi kupoteza.
God is not welcome because of the sizes of our churches, although it's good to have big churches.
Mungu hafurahishwi tu kwa sababu ukubwa wa kanisa, lakini ni vizuri kuwa na kubwa kanisa.
What will bring heaven down, it is the holiness and righteousness.
Kitakacholeta mbingu kutoka mbinguni lishuke ni utukufu.
From today, in the name of Jesus, we are no longer setting Hophni and Phinehas.
Kutoka leo katika jina la Yesu, hatutawatuma tena Hofni na Finehasi.
We would rather stay without the Ark of Covenant than having it when Hophni and Phinehas is the one who has carried it.
Afadhali tukae bila lilo sanduku, lakini tusiwatume wale watu.
I want us to pray in the name of Jesus.
Ningependa tuombe siku ya leo katika jina la Yesu.
I said I'm doing a very short thing today. The others I'll handle next week on Sunday.
Haya mambo mengine tutashiriki nanyi Jumapili lijalo.
I want us to stand up wherever you are. Those who are watching in your houses, you can also stand up wherever you are.
Wale wanaotufuata katika manyumbani kwenu, mnaweza simama mahali popote mlipo
I want you to tell the Lord today, I don't want to lose it.
na umwambie Bwana, sitaki kupoteza vita tena.
I want kabod in my life.
Nahitaji kabod ndani ya maisha yangu.
We need kabod in our lives.
Nahitaji kabod ndani ya maisha yangu.
Somebody lift up your hand and tell the Lord, I need kabod.
Mtu inua mikono yako mahali popote ulipo, mwambie Bwana, nahitaji kabod.
Tell him I need kabod. I need your presence.
Nahitaji uwepo wako Bwana.
We are pregnant of destiny.
Sisi tuko na ujauzito wa hatima ya wengi, lakini hatima zetu hazitaishia bila utukufu wako.
But our destinies will not end up as kabod. Inua mikono yako ambia Bwana, my destiny will not end up as Ichabod.
Mwambie Bwana ya kwamba hatima yangu haitaishia Ikabodi.
Within me there is the excellence of glory.
Ndani yangu kuna ukamilifu wa utukufu wako.
The Bible says that there is this excellence of glory in jars of clay.
Biblia inasema kwamba kuna ukamilifu wa utukufu wako.
I might be a jar of clay,
Mimi naweza kuwa chombo cha udongo,
but inside me there is the glory.
lakini ndani yangu kuna utukufu.
Every spirit that converts my cupboard into Ichabod,
Roho wote ambaye analeta hali ya Ikabodi,
I declare today in the name of Jesus,
natangaza leo katika jina la Yesu, mimi hatima yangu ni utukufu.
I am destined for glory. Somebody lift up your voice and tell the Lord, I need your glory.
Mtu inua sauti yako, mwambie Bwana, nahitaji utukufu wako.
Tell him I need your glory in my life.
Nahitaji kabodi katika maisha yangu. In the name of Jesus.
If I were you, I'd open my mouth and tell the Lord, I need your glory.
Ningelikuwa wewe ningeinua sauti yangu nimwambie Bwana, nahitaji utukufu wako.
Tell him I need your glory today.
Bwana, nahitaji utukufu wako leo.
Somebody open your mouth and tell the Lord, I need your glory.
Mtu fungua kinywa chako mwambie Bwana, nahitaji utukufu.
We need your glory in our lives.
Nahitaji utukufu wako maishani mwangu.
Whatever comes to steal your glory in the church,
Chochote ambacho kinakuja kuiba utukufu kutoka kwa kanisa, oh, tunatangaza leo
Makazola Babozaya, we declare today that we are rising above every spirit that steals away the glory of God.
tunainuka kinyume cha roho yeyote ambayo inatoa utukufu katika nyumba ya Bwana.
Lift up your voice and tell the Lord, it's your glory that I need.
Inua sauti yako mwambie Bwana, nahitaji utukufu wako.
I'm not just looking for a big church or a big cathedral.
Sitafute kanisa kubwa ama nyumba kubwa, lakini natafuta utukufu wako.
I am looking for your presence, oh Lord. Somebody open your mouth and tell the Lord, I need your glory.
Fungua kinywa chako mwambie Bwana, nahitaji utukufu.
Lift up your voice and tell the Lord, I need your glory.
Nahitaji utukufu wako Jehova.
Tunahitaji utukufu wako Bwana.
We need your glory, Lord.
We need your glory.
Tunahitaji utukufu wako.
We don't want to be massacred in the battle.
Hatutaki kuangamizwa katika vita.
We don't want to be messed up in the battle.
Hatutaki kuharibiwa katika vita.
We don't want to be victims of miscarriage.
Hatutaki kuchukuliwa na kuwa watu wa kupoteza.
Somebody, wherever you are, lift up your voice to the Lord right now.
Mtu pahali popote ulipoinua sauti yako,
Mwambie Bwana, ninahitaji utukufu wako.
tell the Lord you need his glory.
Tell him I need your glory.
Ambia Bwana unahitaji utukufu wako.
Tell him I need kabod in my life.
Ambia Bwana unahitaji kabod.
I need your glory.
Nahitaji utukufu wako.
We need your glory in the church.
Nahitaji utukufu wako kanisani.
I want us to pray for the church and declare
Oh, tuombee kanisa siku ya leo.
that as we go back, we shall not go back the same way.
Tunaporudi makanisani, hatunarudi vile tulivyokuwa.
We are getting back better.
Tunarudi makanisani tukiwa wazuri
We are getting back better than we used to be.
kuliko vile tulivyokuwa.
With kabod, Corona shall bow.
Katika kabod, corona itakufa.
With kabod, COVID-19 shall not survive.
Tukiwa na kabod, COVID-19 haita survive.
With kabod, there will not be premature death.
Tukiwa na kabod, hatutakuwa na vifo ambavyo vitafikiwa.
With kabod, there shall not be a portion of destination.
Wow, kukiwa na kabod, destiny zetu zitafikiwa.
Somebody lift up your hand in the name of Jesus.
Inua mikono yako katika jina la Yesu.
Bwana, tunakulilia kama kanisa.
Jehovah, we call you as a church.
Tunakulilia kama kanisa ya Karatina.
We call you as a church in Karatina.
Tunakulilia kama kanisa ya Nyeri County.
We cry to you as a church in Nyeri County.
Tunakulilia kama kanisa ya Kenya na Afrika.
We cry to you as a church in Africa and in Kenya.
We cry to you like a church in the whole world.
Tunakulilia kama kanisa dunia yote.
We ask you in the name of Jesus,
Jehova, katika jina la Yesu, rejesha utukufu wako.
restore our glory. Restore our glory.
Rejesha utukufu.
We pray for the priesthood in this nation.
Tunaombea ukuhani katika taifa hili,
We pray that we shall not attempt it with our own strength.
ya kwamba hatutajaribu kufanya mambo katika nguvu zetu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Shalamamama shakarababozaya.
Pokea sifa na utukufu Bwana.
There is an area in your life you feel things are not working well. Tell the Lord, I need your glory, because your glory can sort out this matter.
Katika maisha yako labda kuna hali ambayo unaona ya kwamba haiendi vizuri, unahitaji utukufu wa Bwana.
There are matters that money cannot solve.
Kuna mambo ambayo pesa sio suluhu.
If you're sick in your body, by the anointing upon my life, I declare your healing right now.
Yule mgonjwa katika mwili wako, natangaza katika upako huu uponyaji ndani ya mwili wako.
I command every pain to wither in the name of Jesus.
Natangaza uchungu kayeyuke katika jina la Yesu.
I command every work of darkness to wither in the name of Jesus.
Kazi yote ya mapepo na giza ikayeyuke.
Katika jina la Yesu Kristo, we make a decree and a declaration right now.
In the name of Jesus. Tunatangaza na kutangaza leo,
May heaven open to the glory of God.
mbingu ikafunguke na utukufu wako ukajaa.
Father, we worship you, we honor you.
Tunakutii Bwana, tunakuheshimu,
We give you praise, we give you honor.
twakupa sifa na heshima,
We give you adoration because you're the Lord.
tunakuinua maana wewe ni Mungu.
Father, we thank you.
Asante Bwana.
Tukiwa mbele zake Bwana,
Even as we are before the Lord this afternoon,
I restore anything that has been lost in your life.
narejesha ambacho kimepotea ndani ya maisha yako.
Whatever you have been trusting the Lord that it has not been working, I declare restoration in the name of Jesus.
Jambo ambalo umekuwa ukitazamia Bwana na halijakuwa likifanya kazi vizuri, natangaza uwepo wa Bwana likarejeshwa katika jina la Yesu.
May there be a restoration in your life. Lift up your hand wherever you are as I make this prayer.
Inua mikono yako mahali popote ulipo tunapoomba ombi hili.
Father, we repent as a church
Bwana, tunatubu kama kanisa.
that maybe there are times we're trying to do things on our own.
Kuna wakati ambao tumejaribu kufanya kazi katika nguvu zetu.
There are times that we are tempted to achieve victory and success without you.
Katika hali nyingine tulijaribu kupata ushindi na nguvu zetu bila wewe.
There are people watching me and listening to me who have been defeated.
Kuna watu wananitazama na wengine wananisikiliza wametembea maisha kushindwa.
Father, I make a prayer that you may restore the fortunes of your people.
Bwana, ninakuomba ya kwamba ukarejeshe hatima za hawa.
The church has been stricken, but I pray that you may restore the fortune of the church.
Kanisa limepigwa, lakini Bwana naomba ya kwamba ukarejeshe kanisa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We are in the presence of the Lord.
Tuko katika uwepo wa Bwana
As we finish the service of today,
tunapomaliza ibada ya siku ya leo.
before I make the final prayer,
Kabla sijafanya ombi la mwisho,
I want us to give our offerings before the Lord right now.
ningependa tutoe sadaka zetu katika mbele ya uwepo wa Bwana.
If you are sick, you're healed right now.
Kama wewe ni mgonjwa, uponywe sasa katika jina la Yesu.
You are healed in the name of Jesus.
Umeponywa katika jina la Yesu.
You are delivered in the name of Jesus.
Umekombolewa katika jina la Yesu.
I want us to prepare ourselves to go to our M-Pesa to give our offerings before the Lord.
Nataka tujitayarishe tuende katika M-Pesa ili tutoe sadaka zetu.
There is that number that is being broadcasted on your screen, those that are watching wherever you're watching from.
Wale wote ambao wanatutazama mahali popote pale, kuna namba ambayo inaonyeshwa pale katika screen.
I want us to give our offerings even as we prepare our hearts to finish the service of today.
Ningependa tutoe sadaka zetu tunapojitayarisha kumalizia ibada ya siku ya leo.
Just the normal way that we do.
Vile tu tunavyofanya.
As the worshipers do our worship, we shall be giving our offerings.
Wanaabudu wanapofanya kuabudu, tupeane sadaka zetu.
As I do mine, you can also do yours. We are in the presence of the Lord.
Tukiendelea pia wewe unaendelea kutoa sadaka yako katika jina la Yesu.
We usually give it through our M-Pesa
Huwa tunatoa sadaka zetu kupitia M-Pesa,
because it's a blessing.
maana ni baraka.
Let's do our worship as we give our offerings in the name of Jesus.
Tutoe zaka zetu tunapoabudu Bwana.
Let's do our worship as we do this in the name of Jesus.
Tutoe
Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu,
Buy goods and services. 518 2059.
mioyo yetu
If
Kuwa mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu.
Once you finish giving your offerings, you lift up your hand and join in that worship.
Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa.
Lift up your hand as you sing that.
Hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba Baba, tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa. Hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu.
Inua mikono yako tunapomwabudu katika jina la Yesu Kristo.
Mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
We worship you because you're the Lord.
Tunakuabudu Bwana maana wewe ni Mungu.
Father, we thank you because of ministering to us today.
Asante kwa sababu ya kutuhudumia Bwana.
I thank you because I know this word is going far.
Na ni asante maana hili neno linafikia wengi.
Anybody who has listened to your word today, I make a prayer.
Yeyote ambaye ametusikiliza leo, naomba
May the word have an impact in their lives in the name of Jesus.
hili neno likawe na mguso ndani yake katika jina la Yesu.
I make a declaration in the name of Jesus
Natangaza siku ya leo katika jina la Yesu
that we shall not be lacking in your glory.
ya kwamba hatutapungukiwa na utukufu wako,
I pray for you even in the week that is coming.
ya kuombea hadi juma linapokuja.
May the Lord preserve you for your generation.
Bwana kulinde na kuhifadhi.
May the Lord give you a revelation that is going to carry you to your new generation,
Bwana kupatia ufunuo ambao utakupeleka katika kizazi kipya kwa utukufu wa jina la Bwana.
to the glory and honor of his name. Father, we thank you because of your presence.
Asante Mungu kwa sababu ya uwepo wako,
Thank you because of those that were watching in the service today.
na ni asante ambao kwa sababu ya wale ambao wamekusanyika pamoja nami.
Thank you because of our brothers who are watching us as far as Mombasa and other places.
Ni asante kwa wale ambao wanatufuata na kututazama kutoka Mombasa,
Thank you because of our brothers who have been watching from Murang'a County.
na ni asante kwa sababu ya wale ambao wamekuwa wakitufuata kutoka Murang'a County,
Thank you for those who have been watching from Nyeri County.
hadi wale ambao wametutazama kutoka Nyeri,
Thank you because of those who are watching from Kirinyaga County.
hadi wale wanaotutazama kutoka Kirinyaga,
Thank you because of those who are watching from outside the nation.
na wale ambao wanatufuata kutoka nje ya nchi.
Thank you because of even those that are watching from where Kimbimbi.
Ni asante kwa sababu ya wale ambao wako Mwea Kembebe,
Those who are listening from Tumutumu, from Kiriaini, from Murang'a, from Mombasa, from Ukunda, and from all the other places.
katika mahali popote ambao wanatusikiliza.
I bless them with your blessing, Lord.
Ninawabariki na baraka zako.
May your presence walk with them in this week,
Uwepo wako ukataenende pamoja nao kwa utukufu wa jina lako.
to the glory and honor of the name of the Lord. As we finish this service, so that we can go into the worship, I want to bless everybody that has been watching us.
Tunapomaliza ibada hii, nataka kubariki yeyote ambaye amekuwa akitufuata.
Special appreciation to one of our good brothers who has always been following every service, our brother Kennedy Karemi from Mombasa.
Kennedy Karemi, Mungu akubariki sana kutoka Mombasa.
He has been following literally every service. We have prayed with him over the phone. The Lord bless you together with the others.
Bwana akubariki pamoja na wengine.
And even the others that you have not mentioned, we love you. We can see you. The Lord bless you.
Na hata kama hatujakutaja kwa jina, Bwana akubariki sana.
For those who have been giving the offerings, we see your messages being sent.
Wale wanaotoa sadaka zenu tunaona message zenu zinafika.
Thank you. Thank you, James from Kianyaga. Thank you, Peter from Kianyaga. Thank you, Elizabeth. Thank you, John from Tomotomo. And the list is long. The Lord bless all of you.
Wale wote ambao umetuma sadaka zenu tunaziona. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Let's continue worshiping as we continue with the service of today.
Tunaendelea kuabudu tunapoendelea na ibada ya siku ya leo.
Utukufu upewe Bwana, utukufu upewe Bwana, utukufu upewe Bwana, sifa ni zako Bwana. Utukufu upewe Bwana, utukufu upewe Bwana, utukufu upewe Bwana, sifa ni zako. Oh, twaimba haleluya, twaimba haleluya, twaimba haleluya, sifa ni zako Bwana. Twaimba haleluya, twaimba haleluya, twaimba haleluya, sifa ni zako Bwana. Oh, utukufu upewe Bwana, utukufu upewe Bwana, utukufu upewe Bwana, sifa ni zako Bwana. Utukufu upewe Bwana, utukufu upewe Bwana, utukufu upewe Bwana, sifa ni zako Bwana. Oh, utukufu twakupa Bwana, utukufu twakupa Bwana, utukufu twakupa Bwana, sifa ni zako Bwana.
Utukufu twakupa Bwana, utukufu twakupa Bwana,
Oh, utukufu Bwana, utukufu, utukufu twakupa Bwana, sifa ni zako Bwana. Oh, twaimba haleluya, twaimba haleluya, twaimba haleluya, sifa ni zako Bwana. Twaimba haleluya, twaimba haleluya, twaimba